Kwa hiyo na alama nyinginezo. Na ndiyo bwana mmoja akauliza kumuuliza mtukufu wa daraja kwamba mimi nitaijuaje kama Lailatul Qadri nimeipata? Kamwambia kuwa Lailatul Qadri ukiipata siku hiyo utakuwa na furaha, furaha ambayo hujawahi kupata furaha kama siku hiyo. Sio kwamba itadhihirika nyota kubwa halafu ile nyota ile ikwambie mimi ndio Lailatul Qadri, omba ukitakacho, mimi ndio Lailatul Qadri imetoka kwa Mungu, omba ukitakacho. Hizi ni Israiliyati tu. Alama zimetajwa takriban alama kama 4 hivi au 5 katika vitabu ambavyo ni mutawalati, ukitafuta utapata, kama vile sherehe ya hii Riyadhu Salihin ya Mahamudu Al-Misri ametaja alama zake. Mtu mwenye kuwa nayo atakuta habari hizo. Lakini Bibi Aisha akasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, araaita in alimtu, unaonaje ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu ikiwa mimi nitajua ayu lailatin, usiku fulani Lailatul Qadri ndiyo usiku wenye cheo, ndiyo usiku wa Lailatul Qadri. Ikiwa mimi nitajua kutokana na zile alama tulizozungumza kwa mukhtasar, ma aqulu fiha, niseme nini katika hiyo Lailatul Qadri? Usiende tena katika Lailatul Qadri hiyo baada ya kufahamu dalili zake, kama alivyosema wanawachuoni, ukienda ukaomba maharage, ukienda ukaomba viazi, kuna vitu maalum vya kuomba. Kwa hiyo hata kuomba ni lazima watu wafundishwe namna ya kuomba, watu waombe namna gani. Hii habari ya kufanyiana kampeni hii kwamba bwana kila mtu aombe vyake bwana, wewe utaomba chako bila kuelekezwa, omba hiki, omba hiki, omba hiki bila kuelekezwa, soma dua hii, soma dua hii, ndio imepokelewa kwa Mtume, ndio imepokelewa kwa maswahaba, hii dua hii ndio imepokelewa kwa waja wema, dua hii ndio imepokelewa kwa mashehe. Wewe utaomba ya kwako tu, si utaomba viazi na maharage.